How was it lakini?
No.
Nani alimpangilia mwenzake yani?
Yaani hata sijui.
Aliyependeza.
Rose ndo amependeza, kwa hiyo ndo amempangilia huyo.
Ah, kweli.
Yes.
Okay, Rose labda kuhusika hapo.
Ah, okay, actually lazima nihusike kwa sababu lazima nimwangalie mume wangu ametokaje. Yeah.
Kwenye Nyara nimeona pia ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuigiza kwenye filamu hii, na hii ni filamu ya kwanza kabisa kuonekana kwenye movie theater tunasema. Rose ameplay kama nani? Mimi nimeona teaser tu, lakini kwa mtu ambaye anataka kufahamu kwa dakika chache, Rose amekuwa kama nani?
Nimekuwa kama askari mpelelezi. Yeah.
Uko kwenye kupeleleza. Okay, askari mpelelezi ambaye anajaribu kufanya nini labda?
Nimekuwa kama askari mpelelezi, askari mkuu mpelelezi ambaye ndio naenda kuokoa yule mtoto ambaye amekuwa akitekwa nyara na majambazi wakihitaji pesa kutoka kwa mfanyabiashara ambaye ndo babake sasa. Kwa hiyo mimi nachukua lile jukumu la kuwapa vijana wangu kuanza kuifuatilia ile issue yenyewe inakuwaje kuwaje, nani watekaji hapo. Yeah.
Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tuna filamu zetu, lakini hapa katikati soko likapotea. Kurudi kwa filamu hasa kama Nyara kuna ashiria Bongo Movie kuna nehema, ama ndio hii tukishatusua tutulie?
Actually mimi siku zote nimekuwa nikiwaambia kwamba soko la filamu halijapotea, lakini kuna mabadiliko ambayo yanahitajika au yanafanyika. Kwa hiyo hii Nyara tumeshuti miaka 3 iliyopita, na miaka 3 iliyopita watu walikuwa wanasema soko la filamu limepotea. Kwa hiyo hii Nyara inatuonyesha kabisa kwamba soko la filamu haijapotea, lakini tunajipanga kutoa kazi nzuri na sio imradi kazi tu. Yeah.
Watu watakuwa wanajiuliza hapa maybe kwa nini Rose haonekani akiwa na tunaitaga chawa eh? Rose anaga chawa, na mara nyingi nimekuwa nikikosa, kwa nini unakuwaga peke yako peke yako?
Ah, chawa wangu mume wangu, na yeye mimi ndo chawa wake.
Mumeo pia aliwahi kufanya kazi ya entertainment kwenye muziki. Hafidhi, vipi muziki?
Muziki unaendelea vizuri. Actually unajua muziki wa bongo kidogo unahitaji uwe umeconcentrate kweli kweli. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimeingilia katikati ukizingatia majukumu, ndoa, familia, sasa hivi na mtoto. Kwa hiyo nimeamua niweke pembeni, lakini si kwamba nimeacha. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akiweka mambo sawa, nitarudi.
Kipindi cha nyuma uliwahi kuigiza kwenye movie ya Rose. Tutarajie kuiona hii kapo katika movie zao, lakini pia Rose itarudi baadaye. Tutarajie kuiona hii kapo katika movie zao kama hilo lako afu la Rose baadaye. Tutarajie kuiona hii kapo katika movie zao, ama ile movie inatosha kujitambulisha wewe ni nani?
Of course, kwa sababu nina talent na kipaji na uwezo, nafikiri kwenye projects zinazokuja huko mbeleni inshallah Mwenyezi Mungu akiweka mambo sawa, mtaniona tu.
Rose Ndauka, ulianzisha taasisi yako kwa ajili ya movie. Sasa hivi ni 2020, tunaingia 2021. Umejipangaje huko?
Nimejipanga vizuri tu, mtarajie kuona mengi kutoka kwangu. Yeah.
Okay, asante. Uzuri kwenye familia yenu kuna waigizaji wengi.
Kabisa.
Okay.